Moja kati ya struggle ambayo wafanyabiashara wadogo wanakuwa nayo, kama ambavyo wamesema, walipita mtaani wakauliza, wakapata majibu, wakafanya utafiti. Moja kati ya changamoto kubwa ni kwamba transactions zinakuwa nyingi, mzunguko wa fedha kwenye simu, kutoa pesa kwenye benki kupeleka kwenye simu ni kitu ambacho kinafanyika sana, na mara nyingi unakuta zile charges kwa siku umefanya miamala mitano sita, zile charges zinakuua ukifikiria, yani unakuwa umetumia pesa nyingi. Kwa hiyo kuleta hii kampeni inasaidia kwa wafanyabiashara wadogo, itatusaidia sana kwa sababu sasa hatuna haja ya kutumia pesa kabisa, na ndio maana nasema ni bure kabisa. Lakini pia moja kati ya aspect ambayo nimependa kuhusiana na kampeni hii ni ile ya kwenye Moja Biashara, ni pamoja na ile ya internet banking ya bure. Yaani ukiingia sim banking, ukiingia kwenye internet banking, hata sasa hivi hata WhatsApp unaweza kutumia WhatsApp kufanya internet banking kupitia I&M Bank. Vyote hautachajiwa kiasi chochote. Kwa hiyo tukisema ni bure, ni bure kabisa. Naendelea kusoma faida ndugu zangu, pointi zile zile kama tulivyosema, ili nikumbushe. Moja kati ya kitu ambacho nimekipenda kingine ni kuhusiana na kulipa kodi na bills za serikali hapo hapo kupitia hii akaunti yako, yani kwa urahisi. Lakini pia wafanyabiashara tunashirikiana na wafanyabiashara wenzetu. Bidhaa tunazinunua saa nyingine Kenya, saa nyingine unanunua Nairobi, saa nyingine Kampala, saa nyingine Rwanda pia. Kupitia I&M Bank, watu ambao wanatumia I&M Bank huko inakuwa ni rahisi na faster kuwatumia pesa na kwa wao kukutumia wewe pesa. Kwa in short, imefanya SMEs ama biashara hizi ndogo ndogo na biashara za kati ziwe rahisi zaidi kufanya. Na mimi kama mfanyabiashara wa biashara ndogo ndogo au sijui ndo za kati pia, ninayo furaha sana kuwa sehemu ya Moja Biashara na kuwa sehemu ya Ni Bure Kabisa.
Kwamba I&M Bank sasa tunakuja sokoni kama benki pekee ambayo inatoa miamala kutoka benki kwenda kwenye mobile wallet, nikimaanisha kama unapeleka pesa kwenda Airtel Money, M-Pesa, Mixx by Yas, Halo Pesa, kote huko unaweza ukatoa pesa kwenye akaunti yako ya I&M kwenda mobile wallet bure bila makato yoyote. Sisi tunachoamini kwamba hatukupi solution, hatukupi product, bali tunakupa thamani. Wazungu wanasema value. Tunakupa thamani ya wewe kuwa mteja wetu. Hivyo basi, tunaendaje sokoni na hii kitu? Tunajaribu ku launch campaign leo, tuna launch campaign leo ambayo inaitwa Ni Bure Kabisa. Ni Bure Kabisa ni campaign ambayo inapeleka taarifa zetu. Kama alivyosema Mr. Simon kwamba sisi hii feature au hii thamani hii miamala kuwa bure sio campaign. Hapo nataka kidogo tuelewane. Ni bure, ni feature, ukiwa una account kwetu, hiyo ni thamani ambayo tunakupa wewe kama mteja wetu, mfanyabiashara au mteja binafsi. Hiyo ni thamani tunakupa.
Kulingana na vile tumefanya leo, ile announcement amepeana leo, yale mambo tulifanya kabla hatuja kuja na hii solution, ya kwanza ilikuwa kuongea na customers wenyewe. Kwa hiyo tulienda kwenye mitaa ya Kariakoo, tukaenda kwenye mitaa ya Mwanza, tukaenda kwenye mitaa ya Moshi na Arusha. Pia hapa Dar es Salaam, hapa Masaki kwenyewe, tukaona wateja, tukawauliza ni nini hasa mnachokihitaji kwa benki ili muweze kufanya biashara na benki. Tukachukua form kushinda mia, tuseme form kama 300 hivi. We interviewed over 300 customers, we got feedback from them, na ile kitu ilikuja, the one thing ilikuja ni kwamba cost of banking is high, si ndio? Tukasema cost of banking is high, na vile mkurugenzi mkuu amesema, kwa ile tulikuwa tunataka sasa tutengeneze product ambayo I&M ingekuwa inawapa watu wa biashara ili waende wakafanye miamala yao ama wakafanye biashara zao. Tukasema, how do we solution for the high costs of transaction? Tukifanya hesabu, cost of transaction ni kama 7% kwenda upwards of 10% per transaction. Kuna mtu mwenye tunafanya kazi naye Adam pale ananikumbusha kwamba asilimia 7 ya transaction costs au ya transaction inachajiwa kama cost. Kwa hiyo ukifanya transaction ya 100,000 unachajiwa shilingi ngapi? 7,000, sio? Unachajiwa 7,000. So tukasema kama benki ambayo inataka kukuza wanabiashara na kama benki ambayo inataka kukua, umesikia kuhusu zile results tumekuwa nazo, what is it that we can do to help businessmen work and have a better time in terms of driving solutions in the market? And we decided that we are going to take a bold move as I&M and be the only bank that waives Transaction fees for bank to mobile wallet in Tanzania.
Having shared some of these top-line numbers, which is obviously not the focus of our conversation today, I just wanted to share a little bit about our strategy. If you recall, we have been in this country as I&M for the last 15 years. We started off our journey primarily as a corporate bank, and we are proud of our relationships with the corporate customers that we have in the market. But over the years, like other banks as well, we want to serve a broader segment of Tanzanians and not just focus on the corporate bank. So we started our journey in the retail banking space a few years ago, and every year has been a better year than the previous year in terms of us introducing new products and services.